Sawa, mnapatikana wapi? Mawasiliano, namna ya ku
Kuratibu na kusimamia matibabu ya binadamu.
Mm.
Hizi ni huduma za kisasa sana. Mtu anaweza kajiuliza, sasa unaratibu, unasimamia nini? Mimi hospitali sinapajua, si ndio?
Mm. Mm.
Unajua kuna mtu ashawahi kupiga simu sasa anasema mimi hospitali sinaenda tu, naenda mwenyewe.
Sinaenda mwenyewe. Mm.
Sawa. Sasa ukiwa umeshawahi kuuguza mgonjwa ambaye ana ishu kubwa,
Mm.
Ndio.
Mm.
unaweza ukaelewa umuhimu wa uwepo wa taasisi yetu.
Yes.
Unaweza ukajiuliza, umeshawahi kuambiwa kwamba mgonjwa wako tatizo lako haliwezi kutibika
Mm.
Haiwezekani.
Tanzania, inatakiwa uende nje ya nchi.
Ndio.
Kwenye mataifa wenzetu.
Yaani daktari atakachokushauri ataishia hapo tu, atakwambia tatizo lako haliwezekani, inatakiwa uende nje.
Mm. Mm.
Basi sasa maswali yatakayofuata ni magumu sana.
Ndio. Mm.
Nje uende wapi?
Hapo sasa.
Lakini je, hospitali gani?
Mm.
Daktari gani ana uwezo sasa wa kutibu? Nisije nikaenda tena kwa huyo daktari naye akaniambia nalo haliwezekani tena, niko nje napo haliwezekani pia hapo nilipoenda.
Mm. Haiwezekani. Yes.
Lakini nikifika kule nani atanipokea?
Ndio.
Lakini nitaishi wapi? Nitakula wapi? Nitakula nini?
Mm.
Nani atanihakikishia kwamba matibabu yangu yataenda kwa mujibu wa namna yanavyopaswa kuwa?
Yeah.
Haya ni maswali magumu sana.
Mm.
Ndio.
Lakini je, kwenye hii nchi ninayotakiwa kwenda nahitaji niwe na nyaraka zipi? Dokumenti zipi zinatakiwa? Unakumbuka kwamba unatakiwa uwe na passport.
Mm.
Unajiuliza, hivi passport inapatikana wapi? Ili nipate passport inatakiwa niwe na nini?
Ndio.
Mm.
Sasa haya ni maswali magumu ukiwa unauguza. Wakati huo huo inatakiwa uyatafutie solution.
Ndio.
Tukasema sasa sisi kama TANLINK tuanzishe chombo ambacho kitabeba hizi stress zote.
Ndio.
Wewe ubaki jukumu lako ni kumwangalia mgonjwa wako tu.
Kuuguza mgonjwa.
Mm.
Kwa hiyo tuna kitu tumeanzisha ambayo ni taasisi One Stop Center ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam, Posta Mpya, Haidare Plaza.
Mm.
Tupo pale ghorofa ya pili, ambapo ukifika TANLINK, yani haya maswali yote tutakupatia majibu.
Ndio. Mm.
Hospitali gani mgonjwa wako anaweza kutibiwa, daktari gani ana uwezo wa kutibu, procedure za kupata passport kwa mujibu wa mamlaka ya uhamiaji, visa unaipataje, na tena kwa wakati.
Yes. Mm.
Umeshawahi kujiuliza kwamba mgonjwa wako yuko ICU Muhimbili na inatakiwa asafiri aende nje, lakini hana passport.
Asafiri haraka iwezekanavyo. Yeah.
Yaani unaipataje? Kwa sababu inatakiwa aweke fingerprint, si ndio?
Hawa nayo masuala ya visa nini, yes.
Visa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumbe kuna procedure tunaweza tukazifanya, watu wa uhamiaji wakaja pale pale hospitali na wakakusaidia pale pale na ukaweka fingerprint pale pale, na mwisho wa siku ukapata passport bila hata kwenda wapi?
Mm. Mm.
Ofisini.
Uhamiaji.
Lakini hizo taratibu unazijua, procedure zake zikoje? Kwa TANLINK tunafanya. Kwa hiyo lakini tumeenda mbali zaidi.
Mm.
Hivi tunapoongea TANLINK tumeanzisha huduma ya kusaidia wale watu ambao wanakuwa wanaumwa, alafu kwa wakati ule unakuta kuna changamoto ya kiuchumi, kuweza kusaidia matibabu. Sababu kuna magonjwa mengine ukiyapata hayasubiri.
Yeah.
Unahitajika labda uwe na shilingi milioni 1, alafu labda utaipata baada ya miezi 3.
Yeah.
Unafanyaje? Baada ya miezi 3 unakuta ugonjwa umeshahama stage. Kwa mfano magonjwa kama kansa,
Yeah.
Mm.
stage ikishafika stage ya 4 inakuwa ni ngumu tena kulitibu. Kwa hiyo tuna huduma ya dhamana ya matibabu ambayo pia tunawapa wateja wetu au clients wetu, na hii inaweza ika-apply kwa namna mbili.
Mm.
Namna ya kwanza, unaweza ukawa bado uko Tanzania, tukakupa ile gharama ya matibabu, ukasema jamani, mimi labda kwa sasa hivi sina hicho kiasi. Kwa sisi tukakudhamini, ukaenda ukasafiri kwa ajili ya matibabu, ukawa na kiasi kidogo, matibabu yakaendelea.
Mm.
Alafu baadaye kile kiasi ukakirejesha.
Bila riba. Yeah, bila riba yote.
Nashukuru sana, bila riba. Sio kwamba kama tumekudhamini shilingi 1000 basi urudishe 2000. Hapana.
Ile ile 1000.
Scenario ya pili, unaweza ukawa tayari umeshafika hospitali. Let's say uko India, uko Uturuki, uko Afrika Kusini, uko Thailand, alafu wakakugundua pia una shida nyingine ya kiafya ambayo ni kubwa kuliko hata ile iliyokupeleka, nayo inatakiwa kutibiwa.
Ndio.
Kwa kutakuwa na gharama ya ziada. Kwa hiyo badala ya kuumiza kichwa, TANLINK tunaweka mguu wetu pale, tunakudhamini, matibabu yanaendelea, tunakubaliana tu bwana, Kitarudi lini hichi? Kwa sababu mwisho wa siku furaha yetu ni kuona watu wamepata matumaini mapya, wamepona changamoto zao na wanarudi kuweza kuijenga nchi yao.
Mm.
Naam, naam.
Yes.
Ndio. Lakini pia samahani, tumfahamishe mtazamaji ya kwamba magonjwa au maradhi huwa ni muda wowote na mara nyingi yanatokea pasipo sisi kutarajia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kama hauumwi kwa sasa hivi, labda kwa hapo mbeleni ni vizuri pia ukatufahamu, ili ikiwa labda una changamoto kama hiyo kwa siku za baadaye, japo hatuombei, uweze kujua wapi pa kuanzia ikiwa una changamoto kama hiyo.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukamfahamisha mtu mwingine au wewe mwenyewe ukawa na taarifa hizi ili kuweza kutatua changamoto yote ya kiafya ikiwa sasa una changamoto ya kimatibabu, kwa sababu magonjwa hayana tahadhari, inaweza kumpata mtu kwa wakati wowote.
Mm. Mm. Mataifa, tunapozungumzia mataifa ambayo mna tuseme mnatoa huduma, yani kuwapeleka wananchi, ni mataifa yapi?
Ndio, ndio.
Unajua kuna najua ni mataifa mengi, lakini tunaweza tukataja baadhi yake, baadhi ya mataifa.
Kuna yale ambayo ni mataifa pendwa zaidi, watu wengi wanaenda.
Yes, na magonjwa fulani hivi ambayo yanahusika, labda sijui masuala ya kurekebisha watu wakina dada nini, vitu kama hivyo, sijui Uturuki ndio inasifika sana, vitu kama hivyo. Karibuni sana.
Yeah.
Ya, kwa nchi ambazo watu wengi hupenda kwenda kwa ajili ya matibabu na ambazo sisi hasa tunafanya nazo kazi ni pamoja na India.
Mm.
Asilimia kubwa ya watu hupenda kwenda katika nchi hiyo. Lakini pia tunayo Afrika ya Kusini kwa maana ya South Africa. Zaidi ya hapo tunayo Uturuki kwenye masuala ya watu kuboresha mionekano na masuala ya matibabu ya kiurembo.
Mm.
Watu hupenda zaidi kwenda katika nchi hiyo. Lakini pia tunayo Thailand, tunayo German, tunayo Egypt, tunayo Marekani na nchi nyingi nyingi kadri tuwezavyo.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ikiwa mtu atakuja kwetu kwa lengo la kupata huduma za matibabu, tutakachokifanya tutamshauri kwamba unaweza kwenda katika nchi hii kwa sababu nchi hii imebobea katika kutatua changamoto hii ambayo wewe unayo.
Mm.
Lakini pia katika kufanya hivyo tunamsikiliza pia yeye mahitaji yake ni nini, angetamani kwenda katika nchi gani. Japo sisi tunamshauri, ila pia tunamsikiliza mtazamo wake.
Ndio.
Lakini katika kumsikiliza pia tunatizama factor ya budget, kwa sababu huwezi kwenda tu katika kila nchi ikiwa labda umepungukiwa kifedha, kwa sababu kuna nchi fulani matibabu yake ni gharama, lakini nchi fulani matibabu yake yanamudika, unaweza kuyamudu. Kwa hiyo tutakushauri usiwe na hofu, kikubwa ni kuwasiliana na sisi na kupata namna ya kuweza kutatua changamoto ulionayo.
Mm. Na ni magonjwa gani ambayo watu wengi wanapendelea kutoka nje ya Tanzania? Kwa sababu najua hata hapa hapa si mnafanya hata connections hapa hapa nyumbani.
Yes, tuna TanLink.
Yes, mtu anatoka zake Tabora huko anataka kuja kutibiwa hapa Dar es Salaam, lakini anafahamu taratibu anaweza kawatumia. Lakini sasa wale ambao wanaenda kwenye mataifa wenzetu kwa asilimia kubwa ni aina gani ya magonjwa?
Yes. Yes, asante sana. Ya, kwa kiasi kikubwa magonjwa ambayo huwa yanapelekea watu kuhitaji kwenda nje, kwanza ni watu wenye matatizo ya vimbe kwenye ubongo.
Mm.
Yaani hapa tunapoongea kesho kuna kama watu watatu wanasafiri na wote wana tatizo la uvimbe kwenye ubongo, na unakuwa umekaa kwenye eneo ambalo inahitajika teknolojia ya kisasa sana kuweza kuutoa bila kumwathiri yule mtu baada ya matibabu.
Mm. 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 Kuto.
Hilo ni tatizo la kwanza. Lakini eneo la pili ni watu wenye matatizo ya mgongo. Maumivu ya mgongo, watu wanapata shida sana.
Mm.
Unakuta zile diski zimekandamiza mishipa ya fahamu, mtu hawezi hata kutembea, hawezi kusimama, inakuwa ni tafrani.
Mm.
Hilo ni eneo la pili.
Mm.
Lakini eneo la tatu ni watu wenye matatizo ya macho, na zaidi eneo la nyuma la macho. Kwa mfano kuna tiba sasa hivi ya upandikizaji wa cornea ambayo inatakiwa iweze kupandikizwa.
Mm.
Sasa baadhi ya hizi huduma unakuta hazipatikani kirahisi katika nchi zetu zinazoendelea. Lakini zaidi ya hapo, watu wenye matatizo ya kutosikia vizuri au kutokusikia kabisa.
Mm.
Unajua kiziwi anaweza akasikia.
Yeah.
Yes, kwa kuna tiba ya inaitwa cochlear implant ambao unawekewa vifaa fulani kwa ndani ambavyo vinakuwa sasa vinakuwezesha kuweza kusikia kwa mara ya kwanza.
Okay.
Unaweza ukaimagine mtu ambaye alizaliwa hajawahi kusikia, alafu kwa mara ya kwanza akiwa na miaka 20 ndio unamsaidia aweze kusikia. Ya, tunazo hizo story nyingi sana.
Hiyo kubwa hiyo.
Nadhani kuanzia next week tutakuwa tunakuja pia na watu walionufaika na huduma zetu.
Mm.
Unajua watu wakiona mtu ambaye amenufaika moja kwa moja anapata faraja.
Itakuwa nzuri sana. Mm. Mm.
Lakini zaidi ya hapo, watu wenye matatizo ya moyo,
Yeah.
Mm.
lakini watu wenye matatizo ya ini na ini kushindwa kufanya kazi vizuri,
Fanya kazi.
Mm.
watu wenye matatizo ya figo na figo zilizofeli, watu wenye matatizo ya saratani ya kongosho, lakini pia watu wenye matatizo ya tezi dume, Kwa mfano saratani ya tezi dume, sasa hivi kuna teknolojia nzuri sana inaitwa radical robotic prostatectomy.
Mm. Mm.
Mm.
Yaani ukiwa na saratani ya tezi dume inaweza kutolewa kwa msaada wa robot
Mm.
Mm.
na ikatolewa ile saratani yote,
Ndio.
Mm.
na wewe baada ya hapo ukawa uko fit kabisa.
Mm.
Lakini changamoto nyingine inayopeleka watu ni changamoto ya kushindwa kupata watoto, ugumba.
Gumba.
Unakuta mtu yuko kwenye mahusiano, ana miaka miwili mitatu, ameshahangaika, lakini hawafanikiwi kupata watoto.
Mm. Huna kabisa, yes.
Hao tunao wengi sana, na tumepanga mwisho wa mwaka huu tutakuwa na get together, tunaita ni vitoto vya TANLink.
Mm.
Yaani ni wale ambao yeah, hiyo itakuwa tutawakaribisha pia Global TV.
Hiyo kubwa hiyo. Mm.
Kwa hiyo msisite kushiriki.
Muhimu sana. Vitoto vya TANLink.
Vitoto vya TANLink. Lakini zaidi ya hapo
Hiyo ilikuwa idea ya nani kwanza?
yeah.
So Lydia kweli. Ehe.
Yeah, lakini pia matatizo ya mifupa na joints. Unajua katika kitu ambacho ni muhimu kwa mwanadamu, hata leo hii tumefika hapa studio ni kwa sababu tumeweza kutembea, si ndio?
Mm.
Mm.
Yeah.
Sasa ukiwa una tatizo la maumivu ya magoti, maumivu ya nyonga, nyonga zimelika, mabega yamelika, sasa hivi kuna tiba ya kisasa ya kuwekewa viungo bandia.
Sahihi kabisa. Mm. Ndio.
Kwa hata bega likiwa linauma, limelika, linatolewa, unawekewa bega bandia. Goti unawekewa goti bandia. Lakini kwa wale wenye shida za maumivu sasa sugu, maana yake tuna tiba hizo za kuwekewa.
Mm.
Kwa kiufupi, haya ni maeneo ambayo kwa kiasi kikubwa watu huwa wanasafiri sana kwenda kwa ajili ya matibabu.
Mm.
Okay.
Yes.
Sawa, na kuhusiana na upandikizaji huwa inahusisha mgonjwa gani? Ama aina gani ya wagonjwa wanaofika pale?
Masuala ya upandikizaji, eh?
Yes, karibu sana.
Yeah, I say, unajua concept ya upandikizaji kwenye matibabu ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikisikia.
Mm. Mhm.
Lakini sasa hajui, yani kwani ni watu wenye shida gani ambao wanatakiwa kupandikizwa?
Mm.
Nitatoa mfano kadhaa ili mtu aweze kusikia. Kwa mfano, kuna watu ambao wana matatizo ya figo zimefeli.
Mm.
Wale wote ambao huwa unasikia wanapata huduma ya dialysis ya kusafisha damu kwa kutumia mashine, wale kimsingi tiba ambayo ni best
Mm. Kusafisha damu kwa kutumia mashine, ndio.
Mm.
huwa ni upandikizaji wa figo.
Figo. Mm.
Lakini eneo la pili, kuna watu ambao ini unakuta nalo limeshindwa kufanya kazi, especially watu wanaokunywa pombe sana,
Mm.
Mm.
lakini watu ambao walipata homa ya ini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta macho yamekuwa ya njano, tumbo limevimba.
Yeah.
Mm.
Ukiambiwa ini limefeli, sasa hivi kuna tiba ya kupandikiza ini na unarudi katika hali ya
Mm.
Ya kawaida.
kawaida.
Okay.
Lakini eneo la tatu, kuna watu ambao unakuta wana matatizo ya moyo kufeli. Kwa hiyo moyo pia unaweza kupandikizwa, lakini mapafu pia.
Ndio.
Kwa mfano kipindi cha corona kile,
Mm.
Yeah.
watu walikuwa mapafu yanafeli kabisa.
Ya changamoto sana. Mm.
Yes, na mtu anatakiwa kufanyiwa upandikizaji wa mapafu.
Mm.
Lakini zaidi ya hapo, kuna wanaume ambao uwezo wao wa kushiriki tendo la ndoa umepungua, hawezi kabisa.
Changamoto. Mm. Mm.
Shakutana na mtu ana miaka 3 kwenye ndoa, hajakutana na mwenzake. Siku hizi kuna teknolojia ya kuwekewa vipandikizi kwenye kile kiungo cha uzazi cha mwanaume, tunaita penile implant.
Okay. Mm. Mm.
Na ukishawekewa ile, hata ukiwa na miaka 90, performance inakuwa ni excellent.
Wewe kazi inaendelea.
Sasa hiyo ni mifano michache, lakini kuna upandikizaji kwa maana ya vifaa vya usikivu ndani ya sikio kwa watu wenye tatizo la kushindwa kusikia vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni mifano michache ya tiba ambazo za upandikizaji mtu anaweza kuzipata kutokana na changamoto mbalimbali.
Okay. Mm. Kwa upande wa teknolojia, teknolojia gani ambazo zinawasababisha watu wasafiri safiri sana, mtu anakwambia mimi nataka safiri kwa sababu ya teknolojia fulani.
Naam. Kwa teknolojia.
Karibu sana.
Yeah, asante sana.
Mm.
Hizo ni nyingi na nitatoa mfano.
Mm.
Moja ya sababu inayosababisha watu wengi pia wanaenda nje ni kufuata teknolojia.
Mm.
Kwa mfano, sasa hivi tuna kitu kinaitwa robot surgery.
Mm. Surgery.
Robotic surgery
Surgery.
Surgery.
ni kufanyiwa upasuaji kwa msaada wa robot.
Kwa kutumia, yes.
Wenzetu wameenda mbali. Daktari sawa, umekuwa trained kufanya upasuaji, lakini sasa hivi wana integrate robot na artificial intelligence kuweza kuongeza ufanisi wa yale matibabu, lakini mgonjwa kuweza kupona haraka, lakini kufanyiwa operation bila athari za maeneo mengine.
Mm. Mm. Ufanisi, yes. Mm. Mm. Ndio.
Hiyo ni teknolojia ya kwanza.
Mm. Okay.
Lakini teknolojia ya pili ni teknolojia za kuondoa uvimbe bila kupasua.
Mm.
Mm.
Sasa hivi watu wanafanya surgery kwa kutumia mionzi, tunaita radio surgery.
Yaani ukimaliza tu yani wewe kama hujaguswa vile.
Mm. Hamna mshono, hamna kidonda.
Yes, kwa mfano kama una uvimbe kwenye kichwa,
Ndio.
Mm.
unawekwa tu pale, afu kuna mashine ambayo inatuma mionzi.
Mm. Mm.
Ile mionzi tunaita cyber knife.
Mm.
Ile mionzi inaenda inakata ule uvimbe, kila kitu inaupunguza hadi unapona lile tatizo. Haujakatwa popote kwa kutumia teknolojia kama hizo.
Popote.
Yeah.
Sasa kuna teknolojia kwa mfano nyingine ya kutibu tatizo la maumivu ya mgongo kwa kutumia leza. Kuna wale watu wana tatizo la maumivu ya mgongo lakini ameshasikiaga sijui kuna mtu alienda wapi huko kazura mimba au sehemu fulani akafanyiwa labda operation fulani, alafu labda akajikuta mgongo umepata shida na akashindwa kutembea.
Okay. Yeah.
Kashindwa kurecover.
Mm.
Sasa hivi kuna teknolojia inaitwa percutaneous laser disc decompression. Hii yani unawekwa tu pale, laser zinapigwa, ile diski inarudi kwenye mahala pake, unaondoka. Yani unaingia theater kwenye ukiwa unasukumwa na kiti, unatoka unatembea mwenyewe ndani ya nusu saa. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani technology imeadvance kwa kiasi
Ilivyokuwa kubwa, yes.
Imetusaidia kwa kweli.
Ah, safi sana.
Naam.
Sasa umezungumza mambo ya msingi sana hapo. Kuna mtu ambaye naye ni kama Happy ameshapenda vile vitu ambavyo vinapatikana kutoka kwenu, anawapata vipi? Karibu sana.
Okay. Ili uweze kupata huduma zetu, unaweza kutembelea katika ofisi zetu zinazopatikana mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, mtaa wa India na Kisutu, katika jengo la Haidari Plaza, ghorofa ya pili, ndio.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia unaweza kutupigia simu ili uweze kuwasiliana nasi, ambapo unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba ya simu 0786
0786
Mhm.
33 34
33 34
34 64
64.
64.
Ndio, naomba turudie. Unaweza kutupigia kwa simu namba 0786
0786 33 34 64.
33 34 64. Ndio, lakini pia unaweza kutupigia kwa simu namba 0763 36 34 64.
Mm. Mhm. Mm.
Naomba nirudie pia, unaweza kutupigia simu kupitia namba 0763 33 34 64.
Mhm. Hapo mtu akiwatafuta kwa namna hiyo atawapata, akiamua kuja anakuja moja kwa moja mpaka ofisini, si ndio?
Ndio.
Ndio, ndio.
Sawa, sasa tunaelekea sasa hivi mwisho wa mwaka, na najua sasa hivi watu ndo wengine wanajiandaa wakalibata, sijui wakafanya nini.
Ndio.
Kuhusu swala la afya, unamshauri nini mtu ambaye ndo kwanza mwaka unaenda ukingoni, na tunajua tukianza purukushani za Januari yani ukumbuki tena masuala ya afya yako, sijui ilikuwa kikaenda kikarudi. Kwa hiyo tuwape ushauri watu hawa. Karibu sana.
Asante.
Mm.
Kwa
Asante sana. Niseme tu kwamba tunapoelekea mwisho wa mwaka ya TANLINK Medical Tourism Agency tumeweka program maalum kwa ajili ya watu kufanya check up na kujua afya zao, na unaweza ukaamua ufanye check up nchini Tanzania au nje ya Tanzania.
Mm. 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 Ndio.
Na ni jambo la msingi sana kuwekeza katika afya. Unajua watu wengi tunafikiri kuwekeza kwenye majumba, ardhi na mali nyingine, tunasahau sana afya.
Mm.
Kwa hiyo tutumie huu muda wa mwisho wa mwaka, shule zinakuwa zimefunga, na check up sio kwa wewe tu mtu mzima, hata kwa wanao pia.
Mm.
Kwa hiyo tuna program maalum, tunaandaa package. Unaweza ukaamua unaenda Egypt, unafanya check up, ukimaliza pia unaenda kutembelea pyramids zile, unaenda kutembelea yale maeneo ambayo Jesus Christ alipita kule, kuna mlima Sinai hivyo.
Mm.
Lakini unaweza ukaamua pia ukaenda kufanya check up nchini India, ukimaliza ukaenda Taj Mahal pia kutembelea. Unajua maisha mafupi sana, kwa sometimes lazima tu integrate afya pamoja na kufurahia maisha.
Mm.
Lakini pia mwingine anataka tu afanye hapa hapa check up nchini.
yes.
Kwa hiyo hiyo fursa ipo pia, unaweza ukawasiliana na TANLINK au ukafika ofisi zetu Posta Mpya pale, ukaja tukakusikiliza kwanza unataka nini.
Yes. Mm. Ndio.
Unajua kuna mwingine anasema nataka check up ya mwili mzima, lakini ukimsikiliza unajua kumbe kuna kitu ambacho kina
Mm. Kwa ajili tu ya mtu kuja kupata ushauri labda kuhusiana na akatibiwe wapi au anatamani akafanye kitu fulani kwenye mataifa wenzetu kwenye swala la afya. Kuna gharama zote analipa au ni bure tu?
Asante sana, nishukuru. Sisi kama TANLINK Medical Tourism Agency, swala la ushauri tumeliweka kama ni huduma ya kurudisha kwa jamii.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unaweza ukafunga safari, panda daladala zako toka Gongo la Mboto, ukifika ofisini pale utahudumiwa bure na unaongea na daktari moja kwa moja, ni bure.
Na anazungumza na daktari moja kwa moja. Okay.
Kwa sisi ushauri kwetu ni Bure, tutakuelekeza, tutakusikiliza na tunakupa muda wa kutosha. Unajua swala la muda pia ni muhimu. Ukipata muda wa kutosha na daktari ukaelezea yanayokusumbua, inasaidia sana kuweza kujua shida yako nini na mwisho kupata ufumbuzi.
Ufumbuzi.
Naam.
Okay. Safi sana. Haya, maana nimeuliza hilo swali makusudi kwa sababu kuna ile alama za dokta, kumuona daktari wako kwa utaratibu kidogo wakanawaumiza watu, lakini nikasema sio mbaya niulize kwenye swala la ushauri na vitu kama hivyo itakuwa vipi.
Yeah. Naam.
Neno la mwisho kwa yule ambaye anatazama sasa hivi. Karibu sana.
Asante sana. Mimi cha msingi ninachopenda kuwakumbusha Watanzania, afya ndio mtaji wa kwanza kabisa na inatakiwa tuwekeze nguvu kubwa sana katika afya zetu. Kwa hiyo hapa tulipo tunaongea ni kwa sababu afya ni njema.
Ndio.
Nadhani tusingekuwa na afya njema tusingekuwepo hapa.
Ndio.
Kwa hiyo kinga ni bora kuliko tiba. Kwanza tuweze kuepuka vile vitu vyote ambavyo vinahatarisha afya zetu, na hasa kwenye lifestyle.
Afya zetu, yes.
Unakuta kijana miaka 25 anapiga maji chupa 20 au kreti nzima ameipanga pale. Hujui unalipa shida ini lako, na miaka michache ijayo unaweza ukajikuta unahitaji upandikizaji wa ini kwa vitu ambavyo havina msingi wowote.
Nasikia. Nasikia.
Kama una enjoy kidogo kwa kiasi.
Kidogo, kiasi.
Yes, lakini
Na mimi kusikia nimesikia.
pili ni check up. Yaani kujikinga ndio first line. Second line ni check up.
Yeah.
Sio hadi wewe unaumwa ndio uende ukacheki afya yako. So unaweza ukaamua saizi nataka nicheki afya yangu ya uzazi, nicheki afya yangu ya moyo, figo, ini likoje, linafanyaje kazi. Tukiulizana humu wote unaweza kukuta nani ameshacheki ini lake kama linafanya kazi vizuri.
Mi niseme tu kweli, sijacheki.
Yeah, yes. Check. Naomba sasa nitoe ofa kutoka TANLink, Bwana God Muya, uje tukufanyie check up
Tabidi nije. Ewa.
Kwa kweli, kwa kweli.
kupitia TANLink. Na Epi, naomba usimamie hiyo, panga ratiba.
Umesikia uko hivi? Nije lini jamani? Nije lini?
Muya bwana, tunatoa TANLink ofa ya bure ya check up, awe balozi wetu hapa.
Hiyo nzuri sana hiyo.
Yes, asante sana. Kwa hiyo mwisho kabisa ni kuwasiliana na sisi.
Ndio.
Unaweza ukapiga namba za simu zile zile ambazo ni 0786
0786
0786.
33 34 64, lakini pia 0763
33 34 64. 0763 36 34 64.
36 34 64. Asante sana.
Mimi niwashukuru sana kwa kuja, asanteni sana sana sana. Hatujaacha kitu, si ndio?
Yeah, tuko vizuri, tuko vizuri.
Tuko vizuri. Safi kabisa. Asante sana kwa kuifuatilia kamati leo. By the way, tuombe radhi kwanza kwa sababu mtandao kidogo ulikuwa na shake shake, lakini nina imani utaona vitarudiwa vipande ambavyo kidogo inawezekana mmekuwa mmemiss vitapandishwa kwa mara nyingine tena ili kuhakikisha kwamba haukosi chochote kitu ambacho tumekizungumza. Nikushukuru sana kwa kuifuatilia kamati. Hatuna la ziada. Asante sana kwa kutufuatilia wiki nzima kuanzia Jumatatu hadi leo.